Mkiendelea pale chini mnaweza mkapata haya yote, maana hapo inasimamia haki za mwanamke, shughuli mbalimbali za mwanamke, uchumi wa mwanamke. Mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni mpambanaji. Lakini pia nipende kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, kipekee kabisa ni mwanamke shupavu, ni mwanamke mpambanaji, ni mama asiye na mbambamba. Katika marais wote wa awamu ya sita, mama amefunika. Na mama safi. Saizi hatuchangi jamani, hatuchangii habari ya elimu kwa watoto, hatuchangii madarasa, barabara nne mnaona, maji yanatoka, shule zinajengwa, zahanati zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa. Mama Samia oye! Mama Samia juu! Wanawake, Mama Samia safi! Lakini pia nina wito kidogo kwa wanawake, tunaenda kwenye serikali za mitaa. Ninaomba wanawake kwa wingi wetu ili kufikia 50 kwa 50. Ninaomba wanawake tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kugombea nafasi za wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji. Wanawake tunaweza hata pasipo kuwezeshwa. Wanawake juu! Tujitokeze kwa wingi jamani, wito wa chama ni kujitokeza wanawake kwa wingi, na tunaweza bila kuwezeshwa. Mama Samia akatuonyesha njia, tunaweza hata pasipokuwezeshwa. Lakini pia nilete wito kwa kina mama katika 50 kwa 50, tusizidi kiwango cha 80, tubaki 50 kwa 50. Wanawake wengi sasa hizi tunabeba majukumu yasiyotuhusu, majukumu ya kina baba siku hizi tunaoa wanawake. Wanawake oye! Wanawake safi! Tunaenda kwenye mikoba kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya familia. Tunaenda wafanyakazi wengine wanachukua mikopo kwa ajili ya kuwapa wakina baba. Hebu tubaki kwenye mistari yetu, kwa kuwa mama ni mlezi wa familia, mama ni mwalimu, mama ni askari bora. Tubaki pale, tumsaidie baba. Sisi tuliumbwa kuwa wasaidizi, tubaki kuwa wasaidizi, tusiende kuzidi 80%. Tunahitaji usawa wa kijinsia, lakini tusizidi hapo.
Naitwa Bumi Gilbert Mwalwanda. Kutokana na siku ya leo ya kina mama, ni hiki tumeweka ni mengi kuelimishana jinsi ilivyo sasa wakina mama. Ni mengi tumesikia kama hivyo tuelezea, kuondoa jinsi uoga udini na jinsi ya kulea watoto wetu na kulea jinsi ilivyo jamii na kuelimisha kwa kila namna tuwezavyo kama siku ya leo tulivyosikia. Nimetoka na hilo kwa sababu tayari elimu tumeshaipata kwamba hata uchaguzi unakuja, kumbe hata mimi mama ninafaa, nisiwe mwoga wala ni kumbe na mimi inawezekana.